Baba! Baba!
Nini wewe?
Baba njoo njoo. Njoo njoo njoo.
Kitu gani? Njoo kitu gani?
Muda si mrefu nimemuona mdada hapa alikuwa anachimba. Nilikuwa pale chooni nilikuwa nafanya mambo yangu.
Majaliwa mwanangu. Leo pengine umeona tofauti eh?
Tofauti gani nimemuona mwanamke akachimba muda si mrefu?
Kuna sio hakuna hata ile, hebu angalia ardhi. Wewe kunaweza kuchimbwa hapa?
Baba nimemuona mtu hapa niko chooni.
Sasa wewe umeona pamechimbwa hapa? Hebu angalia palipo. Hebu tuende kajiandae tuanze shamba kwanza. Mama Jaliwa. Mama Jaliwa. Mama Jaliwa. Hii mke wangu. Salim. Salim. Salim.
Vipi tena mzee mwenzangu?
Twende nyumbani.
Una nini?
Mke wangu kadondoka, twende twende.
Bwana wewe.
Mke wangu kadondoka. Twende nakwambia twende kamuone. Mke wangu kaanguka. Hata sasa kitu gani? Umeona? Mke wangu. Mama Jaliwa. Mama Jaliwa. Mama Jaliwa.
Mzee Mabwibwi.
Mama Jaliwa.
Mabwibwi, mzee Mabwibwi. Nisikilize kwanza. Wewe upaswe kulia. Siri hii ya uani hapaswi kujua mtu yote zaidi ya mimi na wewe. Sasa usisababishe mtu huyu akasababisha kijiji kizima watu wafe, wakati mimi ninajua siri hii mimi na wewe. Sasa huyu inachotakiwa tumzike hapa hapa kwenye uwanja wako, asijue mtu yoyote yule.
Hapana. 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 Pacha Majaliwa nimemtoa kafara. Na leo mke wangu mnamchukua bila kunitaarifu. Hapana.
Sikiliza mzee Mabwibwi, hii ninalokuambia hapa hapa uwani, tumfungie asijue mtu yoyote. Siri hii tunaijua mimi na wewe.
Sio tunamtafuta eh? Kitakachofuata hapa ni kibao najua.
Mama,
Unaona unaenda sawa? Uache, uone kama unauharibu. Fumua hapo ulipo nishikiza shikiza mwenyewe mwangalie kwanza.
unasaidiwa kumpenda usaidiliki ashika.
Nilikutuma kwa unisaidie, nilikutuma unisaidie. Kwani mwenyewe nashindwa? Unamnunia nani sasa? Unamnunia nakuuliza?
Mama unapenda kunywa mama ni ukoje?
Mie tena shoga yako nakuuzi eh? Cheka basi nikwambie kitu. Si ucheke ili nalo hata sura tabasamu tu limemlisi nani?
Niambie.
Ombea tu umekaa masikio walo. Sikiliza. Ngoja nikupe umbea kwanza. Mimi mwenzio kila nikiangalia kijiji chetu kama kina tofauti sana. Kweli unajua naziona zile desturi za miaka iliyopita kama vile anajirudia.
Mimi mama ushaanza kuamini ushirikina tu.
He. Mtoto ana wazimu wewe. Mimi nimeongelea ushirikina hapa. Wewe utakuwa mwanga. Nimeongelea ushirikina mimi hapa. Unisikize nachotaka kuongea, umelipokea kitu kingine.
Ndio pombe kile mama.
Siala yani. Milioni. Unajua naongea hivyo kwa sababu gani Swatu? Mwaka 1980 hiyo ilikuwa 80 ngapi? 85. Ilipita sensa hapa kijijini. Tukahesabiwa watu wote. Sijui umenielewa. Idadi iliyopatikana ni watu 500. Lakini mpaka sasa hivi ukitafakari watu Imezidi sana basi 210, 220. Na watu wanakufa usiku na mchana.
Lakini mama, kawaida kuna vifo, nadhani tutaishi milele.
Watu, mimi sijalikataa mwanangu. Kwenye kuvuna na mapando nayo yapo, maana Mungu naye sio kama mtoto mdogo, na Mungu ana akili timamu. Akiwa anavuna lazima mapando nayo yawepo. Kama watu wanafariki na watu leo wanazaliwa na idadi sinaongezeka. Kifo kipo mwanangu, na kifo kimeumbwa, lakini sio kwa kupakatika katika kijiji chetu hiki. Na mwenyewe unaona hali halisi ilivyo. Mtu kichwa si kichwa kafa, mara sijui kafanyaje kafa, mara sijui kafanya hivi kafa. Wewe mwenyewe huoni hali halisi.
Lakini mama, hiyo yote mipango ya Mungu tu.
Mimi hata sijakukatalia. Sijakukatalia kabisa. Mungu hawezi kutovuna kiasi hiko bila watu wengine kuzaliwa. Na uwege na akili ya mtu anachokwambia. Uwege unasoma nyakati. Wewe uone kijiji kinavyopakatika hiki. Mwisho wa siku nabaki mimi na wewe. Au wewe uangalie.
Na yote.
Alafu unadharau. Marage anaungua, toka toke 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 mbele yangu toke. Sasa mimi amekatwa marage anaungua. Anaungua dakika kaangalie jamani.
Nione.
Twende
Ah, kwenda tunaenda bwana. Unadhani siendi?
hapo, umelala sasa.
Nalalia.
Mimi namaliza bao
Amaliza tu.
hapa bwana.
Umelala bwana.
Sawa, cheza hapo.
Nacheza.
Unajua mimi nashangaa sana, wazee wa kijiji mnajifanya mko nyuma nyuma sana, wakati nyinyi ndio wenyewe.
Mzee Zoba bwana. Inaelekea katika wazee wanaambiwa watoke mbele, wewe wa kwanza unatoka mbele.
Mimi sio mzee, mniangalie, mimi ni handsome, mimi ni handsome boy. Tatizo mimi pombe kali tu. Wewe mwenyewe unanijua mimi. Mimi mzee wa pombe kali. Mimi pombe kali ndio zinazoniwezesha mpaka kwa hivi.
Ah. Kumbe unajua eh? Eh? Hapo sasa. Cheza hiyo.
Hapo nini hapo?
Ah, sio hiyo. Ngoja.
Hapo.
Subiri kwanza. Unatakiwa cheze hiyo. Cheza cheza.
Ili Zoba unafikiria nini hapa?
Mzee Mabuibu, hizo ni dharau. Alafu hayo ni matusi mchana kweupe.
Sasa hapo dharau yake ni nini? Wewe ulitaka uitwe Salimini?
Sio hivyo.
Kumbe
Jina la Zoba mimi niliitwa tangia niko mdogo. Na sale skuli niliitwa Zoba. Shule ya msingi niliitwa Zoba. Kwa sasa hivi mimi sistahili kuitwa Zoba, niitwe Mzee Zoba.
sasa kumbe hajakosea kitu. Kumbe wewe ni Zoba. Sasa kuna tatizo gani hapa? Hapa hamna kitu chochote hapa alichokosea yeye. Wewe ni Zoba tu.
Sio. Mimi kwa sasa hivi kutokana na utu uzima lazima niitwe Mzee Zoba.
Ah, hamna bwana.
Ndio.
Wewe Zoba. Wewe ni Zoba.
Sasa utu uzima huu
Umelala leo. Katika watu nani wewe Zoba, Zoba tu. Kata Zoba, Zoba tu. Kumbe kuna tatizo gani? Zoba. Unaona bwana?
Kakukukeleka, kakukukeleka. Ai, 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 kakukukeleka, kakukukeleka, kakukukeleka. Ai, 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 kakukukeleka, kakukukeleka, kakukukeleka. Ai, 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 kakukukeleka.
Mzee Salimu? Hapa ni wapi? Nao ni kina nani hapa? Wanacheza ngoma?
Utawala wangu sasa uko chini na falume yako iko juu sana. Tatizo la mapacha hapa utaambiwa, na hao unaowaona ni watu wetu, na mimi pia niko chini yako.
Ayelele, ayelele, ye, ayelele, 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 ayelele,